Usikubali kufa hata kama unatakiwa ufe. Usikubali kukata tamaa hata kama unatakiwa ukate tamaa. Usikubali kuchoka hata kama umechoka. Watu wengi hatupati matokeo mazuri kwa sababu tunakubali kile kitu kibaya kiwe na sauti na nguvu kwenye maisha yetu. Yule anayetaka ufe, anayetaka ukate tamaa, anayetaka ushindwe, anayetaka usonge mbele, hana nguvu wewe usipompa nguvu yako ya kukata tamaa. Watu wengi ambao unaona kwenye maisha wamefika mbali, si kusema wao wana mioyo ya chuma, wao wamepewa nafasi ya tofauti au wameishi maisha ya tofauti. Hapana, ni watu kama wewe, lakini wao kipindi wanapitishwa kwenye moto hawakubali kuondoka na kukimbia moto, bali walikubali kupita, wakakaangwa, wakachomwa, wakatengenezwa kama dhahabu vile inavyopita kwenye moto ili ije iwe safi. Nataka nikuulize wewe, unapitia changamoto gani ambayo imekukatisha tamaa na kunyosha mikono? Pale unaponyosha mikono ukachoka, ukakata tamaa, ndipo hatua hiyo hiyo maisha yako yanaanza kuharibika na adui anapata nguvu kwenye maisha yako. Lazima uombe bila kukoma. Maandiko amesema kwenye Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 16. Lakini pia ukiachana na hicho, nataka nikwambie Yesu mwenyewe anasema ombeni bila kukata tamaa. Kwa kumbe kuna wakati kwenye maisha hatutopata matokeo pale tunapokata tamaa, lakini tusipokata tamaa tutapata matokeo. Watu wengine tunahisi kwamba maandiko anasema ombeni utapewa, tafuteni utaona, bisheni utafunguliwa. Ni kweli uombe utapata, lakini kwa nini usikate tamaa? Ni kwa sababu ni kupitia kukata tamaa kila utakachokiomba hakutokipata. Paulo na wanafunzi, Petro na wanafunzi walishindwa kumtoa pepo. Waliposhindwa akawaambia hili haliwezekani, bali kwa kuomba na kufunga. Kwa kwenye maisha yako ili upate matokeo makubwa, Yesu ametoa njia pekee ni kufunga na kuomba. Kuna watu, kuna vitu, kuna mazingira kwenye maisha hautovipata kama hutofunga na kuomba. Kuna watu muhimu kwenye maisha hutokutana nao kama hautofunga na kuomba. Kuna ndoa hautoipata, kuna mke hutompata au mume hutompata, kuna biashara hautoipata, kuna malengo hayatotimia na yataharibika kama hautofunga na kuomba. Yesu alikuwa ni mtu ambaye alifunga siku 40, lakini pia alikuwa akiwaacha wanafunzi wake, akiondoka na wanafunzi watatu tu ambao ni ishara ya neno la Mungu, ishara ya Mungu mwenyewe, Petro, Yakobo na Yohana. Na alipokuwa akienda nao na pia anajitenga nao, anapanda kuomba. Nataka nikuulize wewe, huwa unaomba mara ngapi kwa siku? Wewe system ya maombi yako ikoje? Unaomba bila kukoma? Unaomba bila kukata tamaa? Tengeneza hayo mazingira na kupa uhakika hautoshindwa vita yoyote hapa duniani. Unachotakiwa kujua kwamba hakuna hata siku moja shetani atakata tamaa kukushambulia. Shetani atakata tamaa kukusumbua. Shetani atakata tamaa kutaka kukuharibia. Hicho kitu sahau. Unachotakiwa ni kuamini kwamba hata kama anipambanishe, lakini nina ushindi tayari katika Kristo. Kwa hiyo Yesu, yeye kushinda kwake mauti alitupa ushindi, lakini ili tupate huo ushindi lazima tupige vita kwenye upande wa ushindi, kwamba yeye atatushindia tukikaa ndani yake na kuamini kwamba ile vita, lile jaribu, lile changamoto tunalopitia kwamba tutalishinda tu. Leo nataka anza kutafakari kwamba hujaumbika kufa kawaida, hujaumbika kujiua kwa sababu ya matatizo, hujaumbika kuchoka kwa sababu ya changamoto, hujaumbika kutosonga mbele kwa sababu ya kile kinachotokea kwenye maisha yako kwa sasa.
Ni kweli hali haifai, lakini mimi nataka nikwambie kwamba unaweza kuinuka tena, unaweza kuwa nyota tena, unaweza kubadili historia ya maisha yako tena, unaweza kutoka kwenye magonjwa, mateso, maumivu, umaskini, kukataliwa, kushushwa vyeo. Unaweza kuibuka mshindi katikati ya changamoto. Maisha yako hapa duniani lazima ujue, shetani kama alidiriki kwenda mbinguni kutaka kupigana na Mungu, malaika wa Bwana Mikaeli na jeshi lote la malaika wakamshambulia, wakamtupa, lakini alidiriki kwenda kupambana. Kama shetani alidiriki na kuamini kwamba anaweza ashinde kwenye ufalme wa Mungu, wewe itakuwaje alafu asiache kukushambulia? Kwa sababu wewe una sura ya Mungu. Kwa hiyo kama amemshindwa Mungu, atahitaji aharibu sura zote za Mungu. Ndio maana kwa sasa hivi ukipiga picha duniani, dunia tunakoelekea hakufai. Watu wanazidi kumtumikia shetani, watu wamekata tamaa, watu wamechoka, watu hawaeleweki, maisha hayaeleweki. Lakini jiulize, wewe unataka na wewe usieleweke? Ni kweli dunia imebadilika, kila mmoja anatamani amtumikie shetani, maisha yameshaharibiwa na kila mwanadamu asilimia kubwa nyota zao zimeibiwa. Nataka nikuulize, na wewe uko tayari kuruhusu nyota yako ibiwe? Uko tayari kuchezewa na shetani? Uko tayari kutotaka ufanikiwe au unataka ufanikiwe? Ukitaka kufanikiwa, usiogope cha mchawi, usiogope cha mwizi, usiogope cha jambazi, usiogope cha kibaka, usiogope cha adui yeyote hapa duniani. Wewe amini kwamba unaye Yesu ambaye alishakushindia. Maisha hapa duniani, ukitembea na hayo mahesabu, na kupa uhakika utashinda kabla ya kushinda, na Mungu atakufanya mtu mkuu hapa duniani. Naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.